Neema ni mtego. Tunasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 10. Kwa hiyo umezungukwa na mitego. Ina maana kama umezungukwa na mke wako, umezungukwa na mtego. Umezungukwa na watoto, umezungukwa na mitego. Uko karibu na kanisa ni mtego. Maana methali ya Waitaliano inasema karibu na kanisa, mbali na Mungu. Ina maana umezungukwa na mtego. Una majirani na marafiki zako, umezungukwa na mtego. Una ndugu, una jamaa, umezungukwa na mtego. Una kaka yako, una dada yako, umezungukwa na mtego. Huku Bukoba tuna methali inasema murumuna wa kuigisebura mnyanyo wa kuigisezoka. Yaani kile unachokitafuta na ndugu yako huenda kikapotea, lakini unachokitafuta na rafiki yako unakipata. Ni mtego. Kuna timu moja, bahati mbaya golikipa aliumia, wakatafuta mtu wa kuchukua nafasi yake akakosa, lakini wakamkumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa ni anafanya biashara ya tikiti maji, na alikuwa anashangaza watu waliokuwa wanamtupia tikiti maji, anatupa kwenye lori. Jinsi alivyokuwa anadaka tikiti maji lile, wakasema atatusaidia kuwa golikipa mzuri siku hiyo. Basi akadaka mpira kwa mbwembwe, maana amezoea kudaka matikiti maji, mpaka watu wote wakawa wanashangilia. Najua alipokuwa anadaka tikiti maji anatupa kwenye lori, anadaka anatupa kwenye lori. Sasa ikafika mahali akajisahau, akafikiri hiyo mpira ni tikiti maji na lori liko huku. Alipochukua akatupa kwenye nyavu. Anafikiri anatupa kwenye lori. Akajisahau. Katika maisha kuna kitu kujisahau, ikawa ni mazoea, ukasahau hata na baraka ulizozipata. Na ili tusisahau katika maisha, ndo waga kuna kumbukumbu. Watu waga wanafanya hata jubilei ili kukumbuka zile neema walizojaliwa. Kuna jubilei ya dhahabu, hiyo ni miaka mingapi? Miaka ya dhahabu miaka 50, 25. Ya fedha silver, hiyo ndio ya 25 ya fedha, na ya dhahabu ni 50. Lakini kuna jubileo ya aluminium. Jubileo ya miaka 10 inaitwa jubileo ya aluminium. Tarehe 26 parokia ya Minziro inafanya jubileo ya miaka 10, jubileo ya aluminium. Kuna jubileo ya karatasi, kuna jubileo ya mbao. Hizo zote ni kwa ajili ya kuleta kumbukumbu, kwa ajili ya kuleta kumbukumbu. Sasa naomba tuanze kuangalia neema jinsi ilivyo mitego. Tunasoma Mithali sura ya 18 mstari wa 7. Midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Midomo yake ni mtego. Kwa hiyo mdomo unaweza kuwa ni mtego, kwa maana kwamba mdomo ni baraka, mdomo ni neema. Kwa mdomo unaweza ukapata kitu, kwa mdomo unaweza ukaomba ukapata kitu, kwa mdomo unaweza ukajipigia debe. Mdomo ni neema, lakini mdomo ni mtego. Je, unautumiaje? Mdomo ni mtego. Kuna mtu labda ana matumaini, je, umemsaidiaje kumtia matumaini? Kwa hiyo mdomo ni mtego. Kuna watoto wawili walikuwa wanaongea juu ya baba zao. Mtoto kamuda akasema, mimi baba yangu anaweza akatoa hotuba bila kusoma karatasi, kwenye karatasi. Lakini akasema mimi baba yangu hatari sana, anaweza kutoa hotuba bila kufikiria. Unakuta kumbe anafikiria anamsifia, kumbe ni kama anamtukana indirect. Kwa hiyo mdomo ni mtego. Namna gani tunautumia? Hiyo tunasoma Mithali sura ya 18 mstari wa 7. Nimekutegea mtego e Babeli, nimekutegea mtego e Babeli. Mungu wetu ni Mungu anayetega mitego. Siku ile ikawajia ghafla kama mtego. Luka sura 21 mstari wa 34. Hata siku ya mwisho inakuja ghafla.
Ni lini si chaguo lako, ni wapi si chaguo lako. Chaguo lako ni moja tu, namna ya kuishi, namna ya kuishi, na yenyewe inakuja tu kama mtego. Kwa hiyo umezungukwa na mitego. Ayubu sura 22 mstari wa 10. Tuanze na mtego namba 1. Unaloweza kufanya ni mtego. Unaloweza kufanya ni mtego. Tunasoma Yohana sura ya 4 mstari wa 49 hadi wa 50. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke kabla mwanangu hajafa. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akasadiki. Mtu yule akasadiki. Kuna lile ambalo unaweza ukalifanya wewe, kuna ambalo anaweza akalifanya Mungu. Huyu alimwendea Yesu, liko ndani ya uwezo wake, liko ndani ya uwezo wake, na ye kusadiki kuko ndani ya uwezo wetu. Lile ambalo tunaweza tukalifanya ni mtego ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa na mwalimu wake, alikuwa kwenye hema. Basi akaenda na ngamia, akamwacha hapa kando, akaingia kwenye hema, akamwambia mwalimu, nimemwacha ngamia nje, sijamfunga. Mimi ni uwaga na imani na Mungu. Mungu ataangalia, atatoroka. Mwalimu akasema hapana, usimjaribu Mungu. Lile ambalo liko ndani ya uwezo wako nenda kalifanye. Mfunge ngamia, mfunge ngamia. Yaani lile ambalo unaweza kulifanya lifanye, liko ndani ya uwezo wako. Na huo ni mtego. Kila ambacho unaweza tukafanya, wakati mwingine Mungu ajibu sala zetu nyingine, anasema hili liko ndani ya uwezo wako, ulifanye, ulifanye. Kwa mfano, ukijua ukienda kwenye nyama choma unakuwa na hamu sana, lazima utakula nyama choma. Kwa hiyo usiende. Kama unaona bajeti inayumba, usiende. Kutokwenda kuko ndani ya uwezo wako, kuko ndani ya uwezo wako. Mwingine akikaa awezi akakaa na chupa za bia nyumbani, amezitunza kwa ajili ya wageni, haziwezi zikakaa. Yaani nasema wanaume wawili hawaishi nyumba moja, kwa hiyo anasema lazima zimalizike. Sasa kama ni hivyo, uziweke mbali. Lile ambalo liko ndani ya uwezo wako lifanye, lile ambalo liko ndani ya uwezo wako. Wayahudi walikuwa wanasema pakitokea shida ndani ya siku tatu wanafanya kitu, na baada ya siku tatu hilo aliko ndani ya uwezo wao. Ndio maana Maria Magdalena alienda kupaka mwili wa Yesu siku ya tatu, ilikuwa ni utaratibu, na siku ya tatu ikipita basi wanaacha. Na ndio maana Yesu alipoenda kwa jamaa rafiki zake wakina Marta na Maria, Lazaro alishaaga dunia, alishazikwa. Aliposema mmemweka wapi? Nionyeshe. Wakasema Bwana ananuka, leo ni siku ya nne. Siku ya nne kwa Wayahudi ilikuwa ni siku ya impossible, siku ya ambayo haiwezekani. Na Yesu alingoja ifike siku ya nne, siku ya ambayo haiwezekani, ili aende afanye miujiza, siku ambayo haiwezekani. Kwa hiyo lile ambalo liko kwenye uwezo ni siku ya tatu, siku ya nne ni haiwezekani. Lakini mnalo mkaweza kufanya ndani ya siku tatu, lifanye. Lile ambalo liko ndani ya uwezo wako lifanye, ili Mungu akusaidie. Do your best and God will do the rest. Fanya unaloweza kufanya vizuri sana, linalobaki mwachie Mungu. Lile ambalo uliwezi mwachie Mungu. Kwa hiyo unaloweza kulifanya ni mtego, unaloweza kulifanya ni mtego. Sisi kama padri unasomea vitu mbalimbali, unasomea vitu mbalimbali. Kwa miaka kadhaa nilikuwa nafundisha Catholic University of Eastern Africa baada ya kumaliza masters, ikiwa kwenye program ya PhD. Na nikatoka hapo nikafundisha vyuo vikuu vya sauti, Nilipenda sana kufundisha sana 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 sana, lakini nilipohamishwa parokiani kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu, siwezi nikabweteka nikasema nilipenda sana kufundisha masomo ya strategic planning university, nilipenda sana kufundisha social ethics, sasa siko university nabweteka. Hapana. Hapana. Tunaendelea kufundisha kwa namna nyingine, maana kazi ya padri ni kufundisha, kazi ya padri ni kugawa sakramenti, na kazi ya padri ni kuadhimisha misa. Vitu ambavyo viko ndani ya uwezo lazima tuendelee kuvifanya. Chochote kilicho ndani ya uwezo wako endelea kukifanya pale ulipo, endelea kukifanya. Hiyo ndiyo pointi yetu ya kwanza. Lakini pointi yetu ya pili, kana kwamba ni mtego. Kana kwamba tunasoma Luka sura ya 24 mstari wa 28. Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Yesu na yenyewe ni wa mitego. Ni jamaa wawili wameamua kukata tamaa, wamekata tamaa. Yesu amezikwa, ni Ijumaa Kuu. Wakasema tuliyemtumaini ameaga dunia, wakakata tamaa. Sisi tunaweza ukamtumainia mtu, ukatumainia Mungu. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiye tumaini letu wewe mama yetu Maria. Unaona, hata harusi ya Kana Bikira Maria alipoambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni, wakasema kwa vile ni mama yake, ngoja tufanye. Wakaleta, wakateka maji kwenye mabarasi na muujiza ukafanyika. Tumaini letu Mama Maria. Ni mwezi wa 10. Tuna matumaini kwa Mama Maria, anatuombea. Na alipotokea Fatima aliwaambia Lucia, Jacinta na Francis wasali rozari ili wapate amani. Tumaini. Sasa walikuwa wamemtumaini Yesu, wakaona amekufa msalabani, matumaini yao yakaisha. Wakarudi kijiji cha Emau, kilikuwa magharibi mwa Yerusalemu, na kule ndiko jua huwa linazama, na ilikuwa ni jioni. Kumbe matumaini yao yalikuwa yanazama, na Yesu akaungana nao akatembea. Sasa walipotaka kukata kona, akajifanya anaendelea mbele. Kumbe ilikuwa ni strategy. Sasa mbona ni jioni, unaenda wapi? Sasa tena unaongea vizuri, uje tukae wote. Kumbe ilikuwa ni strategy, ilikuwa ni mtego. Kama watamkaribisha, ilikuwa ni mtego. Kuna watu hata ambao wanataka labda kubaki nyumbani kwako kula hata chakula. Yaani anasema haya sasa naondoka, aondoki. Yaani anaaga mara tano, unashangaa. Anaaga mara tano. Sasa niondoke, kama hakuna la ziada, niondoke, tutakutana siku nyingine. Muite na mama nimuage. Lakini aondoke. Zingine zinakuwa ni strategy. Sasa na Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na strategy. Biblia inasema Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari, kana kwamba anaendelea mbele. Mheshimiwa, huwezi ukajialika, lazima ukualike. Huu ulikuwa ni mkakati wa Yesu wa kualikwa na wafuasi wa Emau. Yesu alitaka wajiongeze kidogo, waone wafanye kitu. Na wakasema kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Kaa pamoja nasi. Kuna wimbo unauimba ule wa kaa nasi. Unaweza mkaimba beti moja. Kaa nasi. Kaa. Nini wako si katika sisi wako menti yako yako kanasi katika Sisi wako katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako. Asante sana. Wimbo umetungwa na Padri Stefano Kaombe wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kaa nasi. Na wenyewe wakasema kaa nasi, na yeye amefanya strategy, yaani ni mtego amewatega. Kana kwamba anavunja, akachukua mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Luka sura 24 mstari wa 30. Yesu avunji kuharibu, anavunja kuimarisha. Kana kwamba anavunja. Hatua ya kuvunja ni hatua ya kubariki. Hatua ya kuvunja ni hatua ya kubariki. Wakati mwingine Mungu anakuvunja ili akubariki. Mungu anakuletea tatizo ili akubariki. Amekuvunja ili akubariki. Amekuvunja ili upate somo. Amekuvunja ili akuinue. Alipovunja mkate ilikuwa ni ishara anavyovunja watu wengine. Mungu anavyotuvunja ili kutubariki. Yaani Mungu anafika mahali ambapo mtu anasema sasa enough is enough. Hapa anatoka, anamvunja ili ambariki. Ni kama Petro amefika mahali anaanza kulia machozi, anaanza kulia machozi. Jogoo kabla hajawika utanikana mara tatu, na kweli akatoka amevunjika, akafanya toba. Wakati mwingine Mungu anatuvunja ili atubariki, anatuletea matatizo ili atubariki. Ni kama kondoo nani, mchungaji mmoja ambaye kakondoo kalikuwa kanasepa kila mara, kondoo anasepa, akakavunja mguu, kakakaa pale, akakavunja mguu. Siku ya kwanza kanataka hata kumungata, amekavunja mguu, akakaachia. Siku mbili hajakapatia chakula. Siku ya tatu akapatia chakula, kakara kweli. Siku ya nne kakara kweli, akaanza sasa kukatibu mguu. Kalipopona akakusepa tena, akakusepa tena. Wakati mwingine Mungu anatuvunja, anatuvunja vunja. Hiyo ni vunja vunja ya Mungu, ni jenga jenga ya Mungu ili aweze kutubariki. Wahaya wana methali inasema tinka kibona gataba mukuru. Sijawahi kuona jambo hili, bado sio mtu mkubwa, yani hajaona mambo mengine. Kuna mambo mengine Mungu anatupitisha ili tuelewe, ili tujue mambo. Inaitwa vunja vunja ya Mungu. Yeye ni kama mtengenezaji vyungu, anavunja ili kurekebisha, anavunja ili kuimarisha, kana kwamba anawasindikiza. Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao. Wanaenda Emau, jua linakozama, wamekata tamaa, na yeye akawasindikiza kwenda Emau. Lakini kusema kweli alikuwa anawasindikiza kwenda Yerusalemu, maana walipofika Emau wakatambua ni yeye, wakarudi. Katika shida tuko pamoja naye, anatusindikiza, tuko pamoja naye kuelekea Emau, lakini tunarudi Yerusalemu penye matumaini. Na huo ni mtego aliwatega, ni mfano wa mtego. Mtu ni mtego. Ya tatu, mtu ni mtego. Mtu ni mtego. Ndio maana unaofunga ndoa wanaambiwa unampenda huyu awe mume wako katika shida na raha, katika afya na magonjwa, umpende siku zote za maisha yako. Mtu ni mtego. Tunasoma Marko sura ya 6 mstari wa 4. Yesu akawaambia, nabii akosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Mtu ni mtego. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaimba nyimbo, kichwa ametokeza. Mwanaume aliposikia mke wake anaimba nyimbo, kichwa akatokeza dirishani. Sasa mbona ninapoimba wewe kichwa chote kinatokeza dirishani? Sema nataka majirani wajue anayeimba vibaya sio mimi, ni wewe. Sasa mwenzako ni mtihani, mwenzi ni mtihani, mwenzi ni mtego. Kwake utabarikiwa, kwake utapata utukufu. Yaani mtihani wako uko hapo hapo kwa mwenzi wako, ndo mtihani wako, ndo utukufu wako. Unajua maswali nimewambia, maswali yako mengi. Hiyo anasema nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha. Hiyo ni sample ya maswali, lakini maswali yanaendelea. Yaani huyu anasimama badala ya atakwambia nilikuwa na nini ukanihuzunisha zaidi, nilikuwa hivi. Unavyomtriti mwenzako ndo credit yako, Ndo hapo unapatia utukufu wako, hapo ndo unapatia sifa. Mwenzako ni mtego, mwenzi ni mtego, watoto ni mitego, watoto ni mitego. Hivi ukiwa unalima shambani, jembe likakukata, unaliacha shambani? Jembe unaliacha shambani kwa vile limekukata, si unalibeba unaenda nalo? Ni mtoto wako, ni jembe limekukata, limekuaibisha, unaliacha huko, unalibeba, unalibeba, sema twende, unalibeba, maisha yaendelee. Kwa hiyo huyo na mwenyewe ni mtego, ni mtego. Unavyomchukulia ni mtego, hata mzazi ni mtego. Yesu aliheshimika sana Yerusalemu. Akiwa na miaka 12 aliwashangaza watu, alivyowauliza maswali aliwashangaza watu, aliheshimika sana. Lakini kule Nazareti alikuwa Yesu, alikuwa Yesu full stop, bas. Yesu ni Yesu. Waliona anachota maji, waliona anachanja kuni, Yesu akawa Yesu. Yesu akawa Yesu, nukta. Kuna methali ya Kiarabu inasema, yeyote aliyekujua ukiwa mtoto mdogo atakuheshimu ukiwa mkubwa. Mtu akizoea kitu ama akizoea mtu, mwishoni aoni uzuri wake. Yaani mazoea yanaleta upofu, mazoea yanazaa upofu. Mwanamke anapoolewa anaimbiwa nyimbo nzuri, baada ya miaka kadhaa shemeji, mama mkwe, mawifu kumzoea, wengine wanamgeuka, wengine wanamsengenya. Hapo ndipo anaamua kununua kanga, asend message, message sent and delivered. Anajifunga, anawapitia tena with slow elephantine steps ili wasome leo vigeregere, kesho kelele. Kama mnataka bunge, tafuteni ukumbi. Hapo jua ni mtu, ni neema, lakini ni mtego. Bukoba waga tunasema mtu akichukuliwa poa, wanasema kumkwata biara jaja. Kukwata biara jaja, unashika bila ushiki kwa nguvu, yani unashika tu kinaweza kikadondoka, ndiko kukwata biara jaja. Yani mke wako unamshika hivyo hivyo biara jaja atoka atoke shauri zake. Mume wako unamchukulia unamshika biara jaja, yani biara jaja. Aenda amevaa vizuri ama kuvaa vizuri, shauri yake, biara jaja. Kora imetengenezwa vizuri haijatengenezwa vizuri, shauri yake, biara jaja. Yani kumshikilia biara jaja. Koti ama suruali limepasuka, hiyo shauri yake, biara jaja. Mwanamke amemnunulia kile labda kanga ya fifafifu anasema biara jaja, amemshikilia biara jaja. Amna asante, amna appreciation, amna nini, ni biara jaja. Sasa huo ni mtego, huo ni mtego, kwa sababu hapo ndipo mtihani wako ulipo, hapo ndo neema yako ilipo, hapo ndo utukufu wako ulipo, hapo ndo njia yako ya kwenda mbinguni ilipo, hapo hapo ndo mtihani. Ulimi ni mtego, ulimi ni mtego, ulimi ni neema. Tunasoma Methali sura ya 12 mstari wa 18, anenaye bila kufikiri anachoma kama upanga, ulimi wa wenye hekima unaponya. Maneno ya mwenye hekima daima ni ya wema. Ulimi ni neema, lakini ni mtego. Wakati mwingine ukienda hospitali, maswali mengine ambayo atakuuliza daktari, atasema leta ulimi, leta ulimi nione ulimi. Ataka kuangalia ulimi ukoje. Kuna magonjwa mengine yako kwenye ulimi, lakini na kisaikolojia kuna magonjwa mengine yako kwenye ulimi. Mtu mwingine akianza kuongea sema mbona hivyo usema havina connection. Hilo unaligundua kwamba ni kutokana na ulimi. Kutokana na ulimi. Kwa hiyo ulimi ni mtego. Kuna kisa cha kuhuzunisha.
Smith alipokuwa kwenye kitanda cha mauti, aliwaita watoto wake wote, na baada ya kusali na kuwaombea aliwaambia kufuata nyayo. Sema, fuata nyayo zangu muweze kuwa na amani moyoni. Mtoto wake wa kike Iluminata Immaculata alisema maneno mabaya. Sema, baba, ni bahati mbaya unakufa bila hata shilingi kwenye benki. Siwezi kufuata nyayo zako. Wengine ambao umekuwa ukiwasema kuwa ni wezi na mafisadi waliwachia watoto wao nyumba, mali. Sisi hata nyumba tunamokaa ni ya kupanga. Siwezi kukuiga, ngoja sisi tujitafutie, tupige makasia kuelekeza mitumbu yetu ya kutafuta. Maneno hayo yalimchoma Tom Smith. Ulimi huuma kuliko meno. Baada ya siku chache Tom Smith aliaga dunia. Immaculata alienda kuomba kazi katika kampuni ya kimataifa. Ingawa kampuni hiyo iliitisha usaili, ilishampata mtu aliyekuwa anamtaka. Mwenyekiti wa jopo la kusaili, Immaculata alipotaja jina lake Immaculata Smith, akauliza, Smith yupi? Akasema Mr. Tom Smith. Sema, don't tell me. Mwenyekiti akasema, ina maana wewe ni mtoto wa Tom Smith? Akasema, barua ya utambulisho katika kampuni hii aliandika baba yako. Nimepata cheo katika kampuni hii kwa sababu ya baba yako. Akasema, na mimi leo nitalipa wema. Baba yako alikuwa mtu mwema, alifanya yote hayo bila malipo. Alimwambia Immaculata, umepata kazi, umepata kazi. Immaculata akafanya mojawapo wa mameneja wa masuala yote ya kampuni. Akapewa gari, akapewa na dereva na mshahara wa kuanzia wa milioni zaidi ya 40. Baada ya miaka miwili yule aliyemsaili akastaafu. Huyu Immaculata alifanya kazi kwa weledi mkubwa kwa sababu alijifunza kwa baba yake. Wakatafuta mtu wa kuchukua nafasi yake huyo mwadilifu na mkweli, wakamwona Immaculata Smith anafaa. Walipompatia hicho cheo, Immaculata Smith alianza kulia. Wakamuuliza, usilie, tuambie siri ya mafanikio yako. Akasema, ni baba, ni baba niliyemtukana, ndiyo siri ya mafanikio. Baba alimwachia jina. Baba alikuwa amesaidia watu wengi, ndio akamsaidia Immaculata. Na Immaculata akapata cheo kwa sababu ya baba yake. Akurithi pesa, akurithi gari, lakini alirithi malezi mazuri. Naomba tuwapigie wazazi makofi makubwa. Kuna kitu kikubwa mnaachia watoto wenu bila kujua. Mimi katika kitu kimoja ambacho nilithi toka kwa baba ni namna ya kuzungumza. Hii ni baba. Kuna methali ya Kiswahili inasema ya Kiaya, ejuge za reboroga. Si kama mnaweza mkaitafsiri vizuri Waswahili wakaelewa. Ejuge za reboroga. Yaani ng'ombe akiwa anatoa sauti fulani ya kawaida, sasa atakaye mzaa sauti babu kubwa. Kwa hiyo mambo mengine tunayopata toka kwa wazazi, mengine sio pesa, mengine sio mashamba, lakini kuna utu, kuna tabia, kuna malezi ambayo wazazi wanatoa. Makosa ya ulimi, huyu alizungumza vibaya wakati mwingine. Makosa ya ulimi yameangamiza watu wengi zaidi, yamevunja ndoa nyingi na kugharimu kazi na kesho ya wafanyabiashara wengi kuliko aina nyingine ya makosa ya ulimi. Mtu mmoja mwenye hekima alisema hivyo. Kuna ambao wamekata tamaa baada ya kusingiziwa, ni ulimi. Kuna ambao wamekata tamaa, ameenda ametoka masomoni, labda ana masters, anafikiri labda hapo mambo yataenda vizuri na mshahara utapanda, wanamwandikia, anaomba barua ya kupandishwa mshahara, mwingine anamwandikia barua, sisi kwetu ofisi masters ni mbwembwe.
Na huyu amejipinda. Ulimi una urefu wa inchi 3 au na zaidi, lakini unaweza kumuua mtu. Baraka ni mtego. Ya tano tunasoma, naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi oma, na mara wakamwambia habari zake, akamkaribia akamuinua kwa kumshika mkono, oma ikamwacha akawatumikia. Huyu ni mama mkwe wa Petro, alikuwa anaumwa, na kusema kweli Petro alikuwa na uhusiano mzuri na mama mkwe wake mpaka akamletea Yesu amtibu. Kwa hiyo Biblia inasema baada ya kutibiwa akawatumikia. Kwa hiyo baada ya kubarikiwa akawatumikia. Ukibarikiwa bariki, ukihudumiwa hudumia, hudumiwa, ukielimisha elimisha. Kwa hiyo kwa maana baraka ni mtego, baraka ni mtego. Naomba msikilize vizuri. Kuna hadithi juu ya Yesu. Siku moja alipokuwa anatembea mtaani, alisikia kelele mbele yake na kuona kijana amelewa. Akamuuliza, kwa nini unapoteza maisha yako katika ulevi? Mtu huyu alimjibu, Bwana Yesu, mimi nilikuwa mkoma ukanitibu. Jambo gani zaidi naweza kufanya? Nilizoea kuombaomba, ukanitibu, sina ukoma, nifanye nini? Ndio nimeamua kulewa. Baadaye Bwana Yesu alimwona mzee akilia. Alipouliza kwa nini analia, alijibu, Bwana, nilikuwa nimekufa ukanifufua, jambo gani tena ningefanya? Hawa walihudumiwa lakini hawakuhudumia. Ni huyu amemtibu ukoma akaamua kulewa, nifanye nini? Sina cha kufanya, lakini ana afya njema. Huyu amemfufua, sasa umenifufua, lakini sasa nifanye nini? Nifanye nini? Kwa hiyo baraka ni mtego. Baraka ni mtego. Baraka yoyote unayoipata Mungu amekutega. Sema hiki nilichokupatia umekifanyia nini? Wakati unasema kuna mwingine wanatamani kuwa kama wewe, kuna wengine wanatamani kuwa na elimu ulionayo. Baraka ni mtego. Kuna wengine labda nisiweke, umeoa mwanamke ni mzuri sana, ni mzuri mno, wewe huoni tena uzuri wake. Kuna wengine wanasema ningekuwa nimemuona huyu lakini mwingine haoni uzuri wake tena. Huo ni mtego. Baraka ni mtego. Umesoma, umemaliza chuo kikuu, una kaelimu fulani, huo ni mtego. Kuna waliomaliza darasa la 7, lakini nenda Kariakoo, nenda Kariakoo waone wamemaliza darasa la 7, nenda Kariakoo, wana business, wana biashara, wanakimbia huku na huku, wanakimbia huku na huku. Sasa ulichonacho hicho chetu ulichonacho ni mtego. Kuna wengine hawana, lakini wanaendelea kuchapa kazi. Unasema unasemaje mama?
Wewe una cheti umekaa.
Huyu ana cheti amekaa, anasema yaani chakalika, hata chukua fanya vifanya ambavyo ukuvisomea. Niliona mtangazaji wa TV NTV Kenya, yeye alisomea sheria na akaenda hiyo law school, ni advocate, lakini ni mtangazaji. Ni mtangazaji. Unajua Mungu ana baraka moja, ana baraka nyingi. Mungu ana baraka moja, ana baraka nyingi. Jaribisha hata vile ambavyo kuspecialize. Kuna mtu alitaka kujua uandishi wa vitabu kama ni kipaji chake. Ilimchukua miaka 15 kugundua kwamba uandishi wa vitabu si kipaji chake, lakini miaka hiyo 15 tayari alikuwa mwandishi mashuhuri. Kwa sababu gani?
Juhudi inaweza ikaumba kitu kinachofanana na vipaji. Baraka, baraka, baraka ni mtego. Baraka ni mtego. Baraka ni mtego. Unaweza ukakuta kuna baba fulani, sitaki kumtaja jina, ana PhD ya mambo ya nuclear physics, lakini yuko kwenye siasa. Unaona? Kwa hiyo inamaanisha unaweza ukawa na umespecialize hapa, unaweza ukawa umespecialize huko, lakini kuna vile vipaji ambavyo tunazaliwa navyo katika maisha. Wakati mwingine hatuna mfumo wa kugundua hivyo vipaji. Mimi huwaga na suggest, ili suggestion yangu ingepata mashiko na mtu akunisikiliza. Tunahitaji kuwa na ile career counseling day. Career counseling day ambapo watoto waliomaliza form 6 wanakutana na counselors, anawapitia anamwambia, we kipaji chako chukua masomo haya, we kipaji chako chukua masomo hayo. Kila chuo kikuu kingekuwa na hiyo career counseling day ya kuwashauri wanaotaka sasa kuingia vyuo vikuu, nichukue somo lipi kadiri ya kipaji Mungu alichonijalia. Lakini hata kama ulichokisomea hujapata kazi, jaribisha kingine, jaribisha kingine. Baraka ni mtego. Baraka, unapofundishwa fundisha, unapopewa toa, unapofarijiwa fariji, unapofurahishwa furahisha, unaposaidiwa saidia, unaposikilizwa sikiliza, unapotembelewa tembelea, unapopendwa penda. Msaidie mwenzako. Unapomsaidia mtumbi wa mwenzako kwenda mbele, na wakwako unaenda mbele, unabarikiwa kubariki. Baraka zetu za kweli mara nyingi zinaonekana katika sura ya maumivu, kupoteza na kukatishwa tamaa, lakini tuwe na subira na muda mfupi tutaziona katika picha sahihi. Pointi ya sita, kuzidi kwa matatizo ni mtego. Kuzidi kwa matatizo ni mtego, na matatizo wakati mwingine ni neema. Mwenyekiti wa General Motors walimuuliza, nini siri ya mafanikio katika kampuni yako? Alisema, nayapenda matatizo, nayapenda matatizo. Kwa hiyo matatizo yanapozidi usikate tamaa, ndo yanaisha, ndo yanaisha. Matatizo yanapozidi usikate tamaa, ndo yanaisha. Tunasoma Marko sura ya kwanza mstari wa 25 hadi wa 26. Fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Mnasikia hiyo process? Yesu anasema fumba kinywa umtoke, ameamrisha Yesu. Sasa kinachotokea, matatizo yanazidi. Yule pepo mchafu akamtia kifafa. Baada ya Yesu kusema hivyo, akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Unaona? Yaani kinachoanza ni kama tatizo linaongezeka, alafu kinachofuata analia kwa sauti kuu, ndo anasepa. Pepo anasepa. Kwa hiyo mimi naomba niwatie matumaini katika maisha. Matatizo yanapozidi ndipo yanatoka, yanaisha, yanaisha, yanaisha. Matatizo, makofi kwa Mungu kwanza. Kabla hujafunga ndoa, zikikaribia siku chache, matatizo yanazidi, michango bado, watu wa maneno maneno wanaingia. Ukiona hivyo, jua basi ndo harusi inakaribia. Yaani matatizo yanapozidi sana ndipo unakaribia kutoboa. Wana wa Israeli walipokaribia kufika nchi ya ahadi, ndio matatizo yanazidi. Wanamwambia hata Musa, tungerudi kule kuliko kuwa na masufuria ya nyama, kwa sababu shetani anaona mbele, anajua kwamba hapo unakaribia kutoboa, ndio anakuletea vitisho, anazidisha. Mimi nakwambia, unapokaribia kutoboa, matatizo yanazidi, jua hapo unakaribia kutoboa. Tunapokaribia kufika uwanja wa ndege hapa Bukoba, Kwa sababu ndege zinaingilia mara nyingi hapa ziwani. Wakati mwingine mvua ikiwa inanyesha na kuna mawingu mazito, inakuwa ni mshike mshike. Kwa wale ambao hawajasafiri sana kwenye ndege watalitaja sana jina la Yesu. Oh Jesus, Jesus, Yesu nisaidie. Zile sala za mshale. Hapo ndo mtu anatoa ahadi, nikitoka hapa sitakosa Jumapili kanisani. Ukiona hali kama hiyo, ndio unajua sasa kumbe tunafika karibu, tunateremka uwanja wa ndege hapa Bukoba, kwa sababu mnakaribia. Hata uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam, kuna wakati pengine kumekuwa na mawingu, wanasema funga mikanda, hakuna kutumia vyoo tena, tunakaribia. Funga mikanda. Na wale wahudumu wanaketi wanafunga, tunakaribia. Unaanza mchezo. Mchezo unaanza hapo, mnajua mnakaribia. Wakati mwingine matatizo yanapozidi unakaribia kutoboa, lakini mwingine hapo ndipo anakata tamaa. Hapo endelea mbele, yanapozidi endelea mbele. Makofi kwa Mungu. Yanapozidi endelea mbele, usikate tamaa. Hapo ndo endelea mbele. Yanapozidi endelea mbele, usikate tamaa. Wengine matatizo yakizidi wanatafuta kitu cha kuwasaulisha, kitu cha kuwasaulisha. Mwingine anaweza akasema akanywa pombe akapitiliza akalewa, lakini baadaye akiwa soba anakuta tatizo liko pale pale, alijaondoka. Kwa hiyo hiyo haiwi suluhisho, hiyo haiwi suluhisho. Lazima kulikabili tatizo na kuliambia wewe tatizo ni mdogo mno, Mungu wangu, Yesu wangu ni mkubwa, nitashinda. Liambie tatizo.